Kama ulikuja
If you came
na ulikuwa upatagi mimba na baada ya maombi una mimba tayari miezi 3, 4, 5, baada ya maombi umefunguliwa na umepata mimba.
and you are not conceiving, and after prayers, you are pregnant 3 months, 2 months, 5 months after prayers, you are delivered and you already have pregnancy.
Na wewe njoo usimame hapa.
Please come and stand here.
Simama. Miezi 3, 4, 5.
3, 4, 5 months.
Ulikuwa uzaagi, ulikuwa upate watoto miezi miaka 10, miaka 5, miaka mingapi?
You are not giving birth, you are not conceiving for 10 years, 5 years, how many years?
Sasa tayari una mimba hata miezi 4, 5, 6.
And now you're pregnant of 4, 5 months, 6 months.
Njoo hapa.
Come.
Na hesabu mara 7 na nyie.
I count to 7.
1, 2,
1, 2,
3.
3.
Kimbia. Kukimbia nako ni mazoezi yatakayo kusaidia kujifungua.
Running also is an exercise that will help you to give birth.
4,
4,
5,
5,
6,
6,
6 na nusu,
6.5.
7 kasoro 5.
Blessing.
Nani mtenda miujiza?
Who is a miracle worker?
Okay, nyinyi hapa ambao tayari na mwezi mmoja, miwili, mitatu mimba, ulikuja pata watoto kwa miaka zaidi ya 10. Kama upo nyosha mkono juu. Na sasa tayari na mimba, sogea hapo. Simama hapo. Miaka zaidi ya 10 ulikuwa upate, unapambana. Miaka zaidi ya 10.
More than 10 years.
Miaka zaidi ya 10 mpaka 20, mpaka ngapi? Wote simama hapo.
More than 10 years.
Simama hapo.
10, 15, 20 years and above.
Hallelujah.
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 Sifiwe. Mimi kwa jina naitwa Winifrida Paulo kutoka wilaya ya Ngara.
Ndio.
Nimetafuta mtoto kwa miaka 10.
Miaka 10.
Ndio nilikuwa nabeba mimba, ikifikisha miezi 7 mimba inatoka. Basi mwanaume niliyekuwa naye akaniacha akaoa mwanamke mwingine.
Aha.
Mimi nikaamua kukaa nyumbani. Baada Dar es Salaam nilivyofika huku kufanya kazi mwezi wa 12 nikaja kwenye mkesha wa Vuka na Chako, nikaandika maombi 12, nikaomba, Mungu nakuomba unijalie nipate mume sahihi. Na mwezi wa 3 nikaolewa.
Umeolewa?
Ndio. Na mwezi wa 8 mume wangu anapeleka mahali nyumbani Ngara. Kwa sasa juzi nilipima nikakuta nina mimba ya mwezi mmoja.
Tayari una mimba.
Ndio.
Utazaa. Siogope. Utatimiza miezi 9 na utazaa vizuri.
Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Jennifer.
Ha?
Nimetafuta mtoto kwa miaka 12.
Miaka 12 hujapata.
Ndio.
Nini kimetokea sasa?
Sijapata. Nilikuja kwenye kongamano lile la mwezi wa 12 kule Taifa.
Aha.
Nikamwomba Mungu, naomba unisaidie nipate ujauzito.
Nini kimetokea?
Nilikuja mwezi wa pili hapa kwenye kliniki ya wanawake.
Ya wanawake wanaotaka watoto.
Ndio.
Nini kimetokea?
Nimepata ujauzito, nimepima na miezi 2 unaenda watatu.
Tayari.
Ndio.
Uka kwenye kliniki.
Mwezi wa pili na mwezi wa tatu.
Ukarudi nyumbani mkakutana na mume wako.
Ndio.
Maana kuna watu watazaa, ukienda kwa mwamposa tu kwenye kliniki, ukihudhuria tu, ukipaka mafuta unapata mimba. Uwe na mume, sema amen. Hallelujah. Pokea na wewe kufunguliwa in Jesus name. Baba, asante kwa ajili ya upako na mtoto aliye tumboni amebarikiwa. Jesus name. Tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nilikuwa na changamoto za kutopata ujauzito ndani ya miaka 14.
Miaka 14.
Ndiyo. Baada ya kuhudhuria hapa, namshukuru Mungu, sasa hivi na ujauzito wa miezi 2.
Tayari umepima.
Ndiyo. Nimepima mtume na Tena wazazi wangu walikuwa washakatia tamaa, mpaka wakwe zangu Walikata tamaa kabisa kwamba ndio basi.
Umefurahi. Walikukatia mpaka wakwe.
Sana mtume.
Mungu akutendee zaidi. Nyosha mkono juu.
Amina mtume.
Baba, asante kumfungua mwanamke huyu na tumbo lake. Giza limeondolewa na laana imeondolewa, mkono wa adui umeharibiwa. Mwanamke umebarikiwa na tumbo lako limebarikiwa na mtoto aliye tumboni. Utatimiza miezi 9 na kujifungua salama.
Yesu asifiwe. Naitwa Mushi, nimetokea Mlandizi.
Unaitwa?
Raha Mushi, nimetokea Mlandizi.
Umetoka Mlandizi.
Naam.
Aha.
Nilikuwa natafuta mtoto ndani ya miaka 16.
Mwanangu wa mwisho ana miaka 24.
Umetafuta mtoto miaka 16 hujapata.
Ndiyo.
Ndio.
Namshukuru Mungu na ujauzito wa wiki 2.
Imekuwaje? Ulikuja kufanya nini? Ulikuja hapa au ilikuwaje?
Nahudhuria hapa kila makongamano, nachukua maji na mafuta.
Sasa hivi
Sasa hivi na ujauzito wa wiki 2.
umepima?
Na
Umebarikiwa mama, njoo hapa.
amina baba.
Una miaka mingapi sasa?
Na miaka 47.
47.
Naam.
Utazaa, utazaa, utazaa tu. Nyosha mkono wako juu mama. Baba, nakushukuru kwa ajili ya mtoto aliye tumboni na mwanamke uliyemjalia kubeba mimba hii. Ninabariki mtoto huyu, atatimiza miezi 9 na kuzaliwa vizuri. Pokea baraka. Amen.
Kwa majina naitwa Lucy Filipo Paulo. Mimi nimefunga ndoa mwaka 2018. Nilivyoolewa nimepata bahati kweli ya kufunga ndoa, lakini sikubahatika kupata mtoto ndani ya miaka miwili mpaka mume wangu, ndugu wa mume wangu akajikatia tamaa.
Sasa nini kimetokea kwa tuambie kwa ufupi?
Nilivyokuja huku Dar es Salaam, nimefungulia redio nikakutana na Arise and Shine. Ilikuwa ni kongamano la wanawake wajawazito.
Ndio.
Nikasema ha, kumbe kitu kama hichi kinawezekana. Mbona nimehangaika sana kwa waganga wa kienyeji na nimepata dawa nimetumia na mume wangu, lakini sijafanikiwa. Ikabidi mimi nimuombe mume wangu, lakini mume wangu hakutaka mimi nije huku.
Kwa ufupi ulipokuja nini kimetokea?
Nilipokuja huku ulikuwa unashika watu wa mkoani, nakumbuka. Nikagusana na wewe, nikasema Mungu naomba, ndio nikasema nilipogusana na Mwamposa, nikirudi nyumbani nikikutana tu na mume wangu, naomba nipokee mimba ya mtoto wa kiume.
Ukagusana na mimi. Hebu fanya, uligusanaje na mimi wewe?
Na kweli
Njoo ufanye ulivyofanya. Maana kuna watu watatafsiri. Kwa nilipokuwa napita.
ndio
Nyinyi watu ni wachokozi sana, eh? Uliponigusa ukasema naenda kufanikiwa.
nikasema naenda kufanikiwa nikikutana tu na mume wangu, naomba mtoto wa kwanza awe wa kiume. Halafu tena naahidi baada ya miaka hiyo miwili Mungu anisaidie tena nibebe mimba nipate mtoto wa kike. Na kweli imekuwa hivyo hivyo, mwanangu katimiza miaka 2 na miezi 7.
Umebeba mimba tena.
Ghafla sijajijua, nimeenda hospitali kupima, naambiwa na mimba, nilikuwa naumwa umwa ovyo tu, huenda nikapima, wakaniambia una ujauzito sasa hivi una miezi 4. Nikamshukuru Mwenyezi Mungu.
Ulinigusa
Ndio.
kama yule mama alisema nikigusa tu nguo yake nimefanya nini? Huyu mama, huyu dada aligusana mimi kwenye nguo tu. Akasema naenda kupata mimba. Sasa sio kwamba aligusana na mimi akapata mimba. Alipogusana na mimi akafunguliwa. Alipoenda kukutana na mume wake akapata. Ndio. Sasa wewe utaleta shida, watu wanataka kunigusa kila mahali. Kila mtu nikipita mahali watu, unajua hapa Tanzania nikitaka kupita maeneo lazima nipite kwa uangalifu sana. Maana siendi kila mahali ovyo. Kama leo nilikuwa ofisi fulani, haleluya. Na niliwahi enda siku fulani tena. Kila mtu anatamani akugusa. Sasa huyu anataka kuleta shida nyingine, watu utashindwa kupita maeneo. Lakini naomba muwe mnafuata maelekezo, maana mtanifanya nishindwe kupita hata humu kuombea watu kwenye makorido. Wewe subiri, mimi nitakugusa tu. Ila ukiwa mjanja kama huyu, sema amen. Mwingine kule tulipokuwa Vatican alijua tu nikishuka kwenye gari napitaga hapa, akajua alikuwa anatoka damu miaka mingi hazikatiki.
He had issue of blood for many years.
Akasema akipita tu nitarukia mahali amekanyaga.
If he passed, I would jump where he stepped in.
Mwingine sijui aligusa gari yangu bana.
Another person touched my car.
Sasa aliporukia tu, nimepita tu, alikuwa anaangalia nikipita.
Now when she jumped, she was looking at my steps, where I stepped, because many people are following me.
Aliangalia ni wapi nimekanyaga, maana watu wengi wanaambatana na mimi. Yeye aliangalia nilipokanyaga mimi, ndio akarukia pale akakanyaga.
She looked at where I'm stepping. She jumped there, and the blood cut it off at that moment.
Na damu zikakatika saa hiyo. Sema amen.
Say amen.
Sasa nyinyi watu
Now you people,
mbarikiwe. Njoo wewe. Unaitwa nani?
Wisdom.
Wisdom. Wisdom, mama yuko wapi? Ha? Ninakubariki, ulizaliwa kwa baraka, utakuwa mtoto wa baraka. Nabariki mtoto aliye tumboni, atatimiza miezi 9 na kuzaliwa salama.